Mungu anaangalia, aachilia nguvu ya kiroho kwako, ili ya nguvu ikusaidie kushinda vita. Alafu lengo lake ili uendelee kumiliki. Hakuna sababu ya kumiliki kiwango ambacho Mungu anakupa, badala kuendelee, alafu nawekewa mipaka. Kazi ya kuzimu inawekeaga wana wa Mungu mipaka. Wengine nilikuwa naona wanaota zaidi ya mara mbili mara tatu nyumba za nyasi, mara mbili mara tatu kwa wakati tofauti. Anaona anasimama maeneo ya kijijini, lakini kwenye mazingira ambayo ni chakavu kama jangwa, wakati ambapo mvua haijanyesha, majani yamekauka, ardhi ni vumbi, amesimama huko. Hawa ambao unakuta wamewekewa ukomo na shetani kuzimu, lakini wanampenda Mungu moyoni mwao. Watu hao wataanza kufunguliwa kwanza. Watu hao Mungu anataka kuwaweka huru kwanza. Alafu wakishawekwa huru, ndipo nguvu ya Mungu ije ipite ili kuwamilikisha kwa ajili ya kile ambacho Mungu amekusudia baraka kwao. Na ili ufunguliwe, nisikilize tu. Moja, lazima usamehe kila kitu moyoni mwako. Kama mfano niliotoa, unapokwenda kiwango kingine, kazi ya kila mtu inapimwa. Ndio maana nimetoa mifano yangu nilivyopimwa. Kabla hujapewa dhamana ya taifa, kutamka vitu kwa taifa vitokee, haiwezekani tu. Lazima uandaliwe, vinginevyo utaharibu watu, utachanganya watu. Lazima ukiandaliwa pia, unaweza ukaandaliwa ukafeli, ukawa failure, na usipewe dhamana hiyo. Ukaanza kusema heri nisingezaliwa, kama alivyofanywa Yuda. Yesu anasema heri asingezaliwa mtu huyu aliyesaliti damu isiyo na hatia. Maana yake alishindwa mtihani wake, alafu akasaliti damu. Watu wangapi unapoandaliwa kwenye ulimwengu wa roho juu ya roho za watu, alafu kafeli, alafu kaharibu roho za watu. Mungu anasema heri asingezaliwa kuliko kuzaliwa ukaja kushindwa mitihani alafu kaja haribu roho za watu. Lazima usamehe. Na mimi nataka nikuombe, samehe. Uwe kuna mambo ambayo watu wanajua kwako ama hawajui kabisa, wewe ndio unajua. Lazima usamehe. Popote ulipopita, samehe. Kumbukumbu zozote ambazo ama uliharibu ama uliharibiwa, achilia. Wanadamu watabaki kuwepo duniani kama Yesu hajaja kulichukua kanisa. Kumbuka hiyo. Unaweza kusema Waarusha wabaya, nenda wa Dar es Salaam, nenda wa Nairobi, nenda Kongo, nenda Ulaya. Wanadamu ni wanadamu. Samehe kwa ajili ya faida yako. Wengine wameharibiwa na ndoa zao mpaka sema akiona mwanaume hataki. Wanaume ni wabaya. Sio wanaume wabaya, mwanaume mmoja tu ndio alishikwa na shetani ni mbaya. Samehe. Nasa mwanamke huyu alitaka kunipa hata sumu. Mwanamke mbaya huyu, sitaki wanawake, wanawake sio alikuwa ni huyo alishikwa na shetani. Sio wote. Vinginevyo sisi tulizaliwa na nani? Tulizaliwa na wamama. Mungu aliwapa hiyo heshima. Samehe. Usijumlishe kuhukumu watu kwa sababu umekosewa na mtu ama kwa sababu walikosea. Achilia, fungua kinywa chako, mwambie Bwana, mimi nasamehe. Wewe ndio unajua nasamehe nini. Usijitetee kwenye kusamehe, achilia. Watu wengine wamekamatwa na nguvu za giza na hazitaki kuondoka kwa sababu waliacha kusamehe. Kila wakati wanakumbuka, hawafanyi vita na hiyo kumbukumbu mbaya. Lazima uangushe hayo mawazo mabaya yanayokujilia kila wakati. Lazima usamehe boma lako hata kama ni wabaya. Wasamehe hata kama unawajua watu wale ni washirikina, wasamehe ili Mungu apigane hiyo vita. Kila silaha itakayofanyika juu yako, Mungu anajua kuna silaha zinafanyika juu yako. Kuna watu wanapima uchawi wao juu yako. Wanapima uchawi wao juu yako. Wanapima njia zao za kukuharibu kwenye kazi zako, kwenye mwili wako, kwenye ndoa yako, kwenye mafanikio yako. Samehe, achilia, ili Mungu apigane vita. Asante Yesu. Hata ugonjwa ulionao samehe. Mungu hawezi kukuinua kwenye kiti kama hujaachilia. Samehe. Na watu wengi wanakoseshwa kwa sababu wanaletewa maneno na watu. Fulani amesema hivi, hata fulani unajua, ukajazwa maneno ukapata uchungu. Achilia hayo maneno.
Nguvu za giza zimeshindwa. Nguvu za giza zimeshindwa kwa sababu ya Yesu Kristo aliyeshinda mauti na kuzimu. Na mimi nataka nikuambie, wakati umeinua mikono yako juu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ana nguvu dhidi ya kuzimu. Nguvu za kuzimu hazitawaweza kabisa, wala hazitakushinda utakapoelewa mambo haya. Baba, asante. Nimetamka nikasema kuna watu ambao Mungu anataka kwanza kuwafungua, ambao mara nyingi wameona maisha ya zamani, wakiwa katika maisha yale ya zamani, wakiona kwenye wengine kwenye nyumba za matembe, wengine nyumba za nyasi, alafu wakiona eneo lote ni kama ukame, ni dry kabisa, hakuna dalili yote ya kijani. Na wao wanapoona vitu vya namna hiyo hawakuelewa maana yake. Maana yake maadui walikustopisha wakasema utabaki maisha hayo kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa damu na nyama unaona unapita, unajitahidi, si kwa sababu umpendi Mungu. Hata Lazaro alikuwa anampenda Mungu, ndio maana alipokelewa mbinguni akaenda kifuani kwa Ibrahimu. Watu wengi wanampenda Mungu sana, lakini maisha yao yameblokiwa. Biashara zao zimezuiliwa, kazi zao zimezuiliwa, nafasi zao zimezuiliwa, CV zao zimezuiliwa. Kutoka sasa hivi, Bwana Yesu, mfalme wa wafalme, wewe ni mfalme mkuu dhidi ya kuzimu, dhidi ya maajenti, dhidi ya wachawi, dhidi ya nguvu za giza, waliofungwa wote, waliowekewa beria katika ulimwengu wa roho, waishi maisha ya umaskini, wasipanuke na wafungua kwa jina la Yesu. Minyororo hiyo, mikatale hiyo, maagano hayo, uliofungiwa kuzimu, uliofungiwa kuzimu, uliofungiwa kwenye makaburi, ulionenewa na mauti juu ya kazi yako, na kutoa huko, utoke huko. Bwana anakutoa huko. Yeye ni Mungu mkuu sana. Yeye ni Mungu wa kutisha. Yeye ni mfalme juu ya falme zote. Kila aliyefungwa, alifungwa uchumi wako, amefungwa tumbo lako. Kutoka sasa, kwa nguvu ya jina la Yesu, unatolewa huko. Nafsi yako inatolewa huko. Hawatakukamata tena. Achilia. Kuna mtu amewekwa kwenye kisiwa. Kuna mtu amewekwa kwenye kisiwa. Umewekwa kwenye kisiwa. Kwa jina la Yesu Bwana anakufuata huko. Na maadui walisema huyu mpaka atakufa hatatoka. Kwa jina la Yesu. Umewekwa kwenye kisiwa. Umewekwa kwenye kisiwa. Na kuita utoke huko. Na kuita utoke huko. Ni kwa jina la Yesu Kristo. Shisha karaba shakababosha. Ritorobobosa. Kuna mtu amepindishwa njia yake. Adui anamuonyeshaga njia mbili, alafu hajui na zote kama zinafanana. Alafu ghafla mtu hilo anamuona mtumishi, na wakati mwingine ananiona kama sura yangu, alafu anaona kama vile anataka kuniomba nimvushe niwape njia iliyo sahihi. Kwa jina la Yesu Kristo, macho yako yafunguke na uone hiyo njia iliyo sahihi. Yes. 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 Waliopotoshwa njia zao. Yes. Yes, kila mahali. Tazama kila mahali. Yes. Yes. Adui alikutengenezea njia kwenye ulimwengu wa roho. Hawaoni njia yao. Alafu wamewekewa njia zote zinafanana. Lakini ghafla unamwona mtumishi, na wakati mwingine ameniona na mimi. Alafu nasema sasa nitapitaje? Alafu naniona mimi napita mbele. Bwana anaambia kama Paulo alivyosema, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Nifuateni mimi kama mimi ninavyofuata Kristo. Na kufungua njia yako ifuate, njia yako ifuate kwa jina la Yesu. Na kufungua wewe mwanaume uliozuiliwa kuoa, na kufungua sasa hivi uliozuiliwa kuoa. Yes, uliozuiliwa kuoa, na kufungua Jesus, na kufungua uliozuiliwa hatima yako ya kuoa. Jesus. Jesus. Unajua kuna operation ya Mungu naenda. Sikiliza nikwambie my friend, kama uko hapa kaa rohoni basi Mungu akuhudumie. Otherwise itakuwa ngumu kwako. Kwa nini? Mungu anakufungua hakikisha kila kifungo walichokunenea kimeondoka, vizuizi vimeondoka, ili itakapoachilia ile nguvu ya kuambia sasa pokea nguvu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu juu yako ili ukapanuke. Hiyo nguvu zipate kukaa, zipate kukaa, zipate kukaa, ili hautaenda kujitahidi kwa nguvu zako. Utaona uungu wa Mungu na kusukuma, utaona mapenzi ya Mungu unaanza kuomba kutakucha saa ngapi, nifuatilie mzigo fulani. Unasikia furaha, maana furaha ya Bwana ni nguvu zako. Kwa jina la Yesu. Kuna mtu amefungwa na roho ya ukahaba imekaa kwenye ulimi. Roho ya ukahaba umetupiwa ile jini kwenye ulimi, kwenye ulimi. Sikiliza, na lengo lake linakutafutia aibu. Kataa hiyo roho, imekaa kwenye ulimi wako, imekaa kwenye ulimi wako. Wewe jini, wewe jini, wewe jini, nasema na jini, majini, majini uliokaa kwenye ulimi kumkosesha mtu huyu, kwa jina la Yesu Kristo, tawanyika. Kila mtego waliokutegea, kila mtego waliokutegea. Wengine wametegewa kwenye ubavu wake, upande wa tumbo, upande wa ubavu wake, umetegewa nguvu mbaya. Kila mahali unapopita wanakuona. Umetegewa kitu kibaya. Wakati mwingine imekaa kama kichomi, wakati mwingine imekaa kama kichomi, saa nyingine inabadilika inakuwa kama uvimbe. Umetegewa kitu kibaya. Kwa jina la Yesu ninaamuru hiyo nguvu iondoke na iyeyuke. Achilia hilo tumbo na kutenga na hilo mwili. Mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Get out. Get out. Umepandiwa roho ya maneno. Maadui walikupandia roho ya maneno, roho ya maneno, roho ya manunguniko. Out. Funguka kwa jina la Yesu. Nafsi yako isikamatwe tena. Leo ni siku ya tofauti sana kwenye ulimwengu wa roho. Vita kubwa ilipangwa kwenye ulimwengu wa roho ili kuzuiliwa wasije wakapokea. Vita kubwa ilipangwa kwenye ulimwengu wa roho ili kukuzuilia leo wewe usije ukakutana na Mungu. Leo ni siku yako. Wewe uliotoka mbali, leo ni siku yako. Wewe uliosubiri muda mrefu ukawa na kiu, leo ni siku yako. Kuna mtu ndani ya moyo wake anasema, Bwana nilikusubiri, tembea, tembea niguse na mimi, tembea niguse na mimi. Bwana anagusa ufahamu wako. Bwana anagusa ufahamu wako. Yes. Maana wengine hata kufikiri tu, afikiri, akijaribu kufikiri ni kama kichwa kinachoka. Waliharibu ufahamu wako. Na wewe unasema Mungu nifanyeje? Bwana ananiambia wajibu neno hili. Bwana anagusa ufahamu wako. Jesus. Bwana anagusa ufahamu wako. Hautakuwa jinsi ulivyokuwa. Mungu amekupenda. Mungu amekupenda, anagusa ufahamu wako ili apite kwenye ufahamu wako. Kuna roho ya udanganyifu. Ulidanganywa. Kuna watu waliodanganywa na roho ya udanganyifu wakaamini, wakaja kujikuta njia zao zimefunga. Wewe uliofungwa na roho ya udanganyifu, kuna watu walikudanganya wakaingiza roho ya udanganyifu, na kutoka siku ile ulipoamini maneno hayo njia zako zilifunga. Bwana anakukomboa na hiyo roho. Shika moyo wako. Baba, pando lolote la watoto wako waliokutana na roho ya udanganyifu na kutapeliwa, na watenga na hii roho, iondoke ndani yao. Kwa wale waliozuiliwa hata mwanzo wao, na achilia mwanzo mpya.
Jesus. Funguka mguu wako. Wewe uliofungwa mguu, funguka mguu wako. Hiyo nguvu imeshikilia mguu wako. Get out. Kuna mtu ameshikiliwa mguu wake. Hiyo roho inanena ulemavu, inanena ulemavu. Out. Roho ya ulemavu kwenye huo mguu, ondoka. Get out. Hayo mateso uliyowekewa upate ulemavu wa ajabu inaondoka kwa jina la Yesu. Baba, asante. Mungu anataka apigane upande wako. Kipimo alichokupa utumia mamlaka kupigana, ndio ulifanya vizuri wengi wetu, lakini anataka kuachilia nguvu zake sasa ili apigane upande wako, ili apigane upande wa kazi zako, upande wa mwanzo wako, upande wa afya yako, upande wa chanzo cha biashara yako. Wakati umesimama hivyo, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ule mstari wa 8, nasema mtapokea nguvu, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Ndiyo, tupokee nguvu ili iweje? Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Alafu anasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Anaposema na Uyahudi na kila mahali, nanyi mtakuwa mashahidi. Sikiliza, Mungu anaenda kuachilia nguvu yake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio anazisimamia hizo nguvu za Mungu ili uwe shahidi, shahidi wa biashara yako, shahidi wa ndoa yako, shahidi wa uzao wako, shahidi. Kuna nguvu ambayo inaenda kuachiliwa ambaye hakuna atakayeweza kukuzuilia kwenye hatima yako, kwenye ndoa yako. Inua mkono wako. Uko tayari? Baba, asante. Nimelinena neno lako. Nawe Mungu kwa upendeleo mkubwa unaenda kuachilia nguvu hii kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ili nguvu hii watoto wako wawe mashahidi kwenye biashara zao, wawe mashahidi kwenye huduma zao, wawe mashahidi kwenye kazi ya mikono yao, wawe mashahidi kwamba unapigana vita hakuna anayeweza kuwazuia. Wawe mashahidi unawatoa kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Baba, asante kwa kunisikia, na siku zote umenisikia. Kwa ajili ya mkutano huu, kwa ajili ya kanisa, naomba upate utukufu. Mbingu yako ifunguke sasa, mbingu yako ifunguke sasa. Roho Mtakatifu njoo na nguvu ya Kristo. Roho Mtakatifu njoo na nguvu ya Kristo. Naam. Yes. Yes. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Yes. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Yes. Wasaidieni watu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea hiyo nguvu kwa ajili ya biashara yako. Yes. Oh Jesus. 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 Angalia hii kitu. Angalia uwezo wa Bwana unavyopita. Wewe angalia tu. Jesus. Mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu ili mkawe mashahidi. Ukawe shahidi. Jesus. Yes. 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 Hakuna atakaye kuzuilia hatima yako. Baada ya hapa hakuna atakaye kuzuia hatima yako. Jesus. Receive it. Receive Holy Ghost. In the mighty name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea utolewe mahali ulikokuwa umefungwa. Pokea ukapanuke kazi zako, ukapanuke boma lako, ukapanuke uzao wako, ukapanuke kazi yako, ukapanuke masomo yako, ukapanuke daraja lako. Yes, pokea. Jesus. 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 Pokea nguvu. Roho Mtakatifu, asante. Wape nguvu ya kushinda.
Wape nguvu ya kufanikiwa Bwana. Wape nguvu ya kuponywa. Wape nguvu ya kuinuliwa. Jesus. Nguvu ya Mungu inapopita, mauti hakuna. Mauti inaondoka. Magonjwa yanaondoka. Jesus. Kila mmoja anapokea nguvu. Hata kama walikukandamiza, ukandamizo unaondoka. Hata kama walikuzuilia miaka mingi, kizuizi kinaondolewa kwa sababu ya nguvu. Wewe jaribu kufikiri, Yesu alikandamizwa chini ya nchi, amekufa siku ya tatu, alafu Mungu anashuka na nguvu yake anakuja kumfufua kutoka kwenye wafu. Imagine. Lazaro alikufa siku ya nne, ananuka. Jaribu kufikiri. Alafu Yesu anaomba, asema Lazaro toka nje. Fikiri na akili yako na usomi wako. Jaribu kufikiri. Mwanadamu aliyeoza siku nne anaitwa na Yesu Kristo, wakati Yesu yuko kwenye mwili wa damu na nyama, alafu anatoka huko kaburini. Alafu wewe leo usitoke. Leo ni siku yako ya kutoka. Leo siku yako ya kutoka. Leo siku yako ya kutoka. Ndio maana anaachilia nguvu mpya. Nguvu mpya. Nguvu mpya. Nguvu mpya. Yes. Kuna mtu mlemavu wa viungo. Kuna mtu mlemavu wa viungo, naona Mungu anapitisha hiyo nguvu kwenye hivyo viungo, vile viungo vinafunguliwa. Yes. Kuna mtu mlemavu kwenye viungo vya mwili wako. Kuna mtu mlemavu kwenye viungo vya mwili wako. Bwana ananiambia tangaza na huyu, maana mimi namgusa. Viungo vyako vinafunguliwa, viungo vyako vinatiwa nguvu. Jesus. Inua mkono wako tu. Wewe ulionewa muda mrefu kwenye ajira za watu. Wewe ulionewa muda mrefu kwenye ajira za watu na umekuwa mwaminifu, Bwana anaambia nguvu inayokuja juu yako ni kwa ajili baada ya muda tu unapandishwa, unapewa promotion, unakuwa juu. Naona ngazi ambayo unapelekwa, na Mungu anaambia ni kwa sababu ya hiyo nguvu ambayo anaipokea. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu inaleta na kibali, inakuwa na kibali, inakuwa na utetezi ndani yake. Pande huu hiyo nguvu inayokuja, kuna watu ambao walisahauliwa. Kuna watu walisahauliwa muda mrefu. Hiyo nguvu inayokuja juu yako, watu wanakukumbuka. Watu wanakumbuka wema wako. Hata wale waliokuacha, waliowasaidiaga ule wema, wanakukumbuka. Ukishatoka leo hapa, haitafika jioni wataanza kukutafuta namba zako. Jesus. Ndipo hiyo ni ishara ya kujua kuna kitu kimefanyika kwako. Jesus. Jesus. Kila aliye mgonjwa ambao unasikia udhaifu wa mwili wako, wakati unaimba wimbo huu, huu ni wimbo wa kuponywa. Wakati unaendelea kuitikia, uwe umeshika sehemu yako yote, uwe umeketi au umesimama, vyovyote, wewe uliye mgonjwa, Mungu anapita kukuponya wakati naimba wimbo huu.
Hakuna neno lolote takatifu ni wewe Baba, tunaamini hakuna neno gumu Yesu. Haleluya, usilo wewe ni Baba, hakuna neno lolote. Wewe ni Baba kwa wajane, hakuna neno gumu. Hata kwa yatima
Simama kwa miguu yako. Wewe ulioketi, simama kwa miguu yako. Wewe simama tu kwa miguu yako. Hata wewe ulikuwa utembei, simama kwa miguu yako. Nisikilize. Kuna watu wengi waliondolewa utayari wao. Mungu ananiambia anaporudisha nguvu zake juu yako, anataka kufungua na utayari wako. Sasa nisikilize. Utayari ni hatua ya kufikia. Sasa hivi vitu ni vya ulimwengu wa roho. Na ndio maana unaona vinatokea kwa ndugu zetu wengine kama hawa ambao wanazidiwa na ile nguvu, naona wako hapa. Sikiliza. Ni ishara ya kuonekana jinsi ambavyo Mungu anakufungua kwenye ulimwengu wa roho. Sasa Mungu ananiambia nimeachilia nguvu yangu kwa watu wengi, lakini angalia utayari wao. Nikaona utayari wao, mtu anatembea kama vile anatembea namna kwa shida. Mwanadamu anatakiwa atembee namna hii. Sasa mahali uliposimama fanya namna hii. Kama unaniona wewe fanya namna hii, 1 2 1 2 1 2 1 2. Utayari wako unafunguliwa. Jesus. Utayari unafunguliwa. Utayari unafunguliwa. Utayari unafunguliwa. Miguu yako inafunguliwa. Jesus. Utayari. Jesus. Utayari. Bwana wasaidie watoto wako. Bwana alisaidie kanisa lako. Bwana unalihurumia kanisa lako. Utayari unafunguliwa. Utayari unafunguliwa. Jesus. Jesus. Utayari unafunguliwa. Utayari wako, miguu yako inafunguliwa kwa jina la Yesu. Ndio maana wengine walikuwa wanaona miguu yao inauma, miguu yao inapata moto, mpaka wengine wanaenda kupima hospitalini, wengine wanapima hospitalini. Miguu yako inafunguliwa, inatenganishwa, inatenganishwa na mauti, inatenganishwa na mikosi, inatenganishwa na umaskini, inatenganishwa. Jesus. Baba, asante. Hakuna ulemavu tena wa kiroho, hakuna ulemavu tena wa biashara, hakuna ulemavu tena wa familia, hakuna ulemavu tena wa njia zako, hakuna ulemavu tena wa fedha zako, hakuna ulemavu tena wa kazi yako. Bwana anaambia wengine walionewa tu, wakaonewa tu, wakafungwa tayari wao, tayari wako wanafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpe Yesu makofi kabisa. Mpe Yesu makofi ya utukufu wake kabisa. Mpe Yesu makofi kabisa. Mpe Yesu makofi kabisa. Mpe Yesu makofi kabisa. Mauti ondoka. Get out mauti. Mpe Yesu makofi kabisa. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Naona kovu Kuna kovu kwenye titi. Kovu kwenye titi. Mungu anaponya hilo kovu kwenye titi. Kovu kwenye titi linaponywa. Baba, asante. Kutoka sasa, kutoka leo, nguvu ya Mungu iko juu yako, hautajitetea tena. Neno la Mungu linasema, mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri. Umepokea nguvu za kupokea utajiri. Pokea nguvu ya kupokea utajiri. Pokea nguvu ya kupata utajiri. Pokea nguvu ya kupata utajiri. Katika jina la Yesu, mpe Yesu makofi. Na kuona mtu wa tofauti sana na ulivyokuwepo. Na kuona unaenda kung'aa kama Musa. Biashara yako inaenda kung'aa kama Musa. Cheo chako kinaenda kung'aa kama cha Musa. Kazi yako inaenda kuwanda na kupanuka katika jina la Yesu. Ndoa yako inaenda kuwa msingi na bora kwa jamii. Mwili wako unahuishwa upya. Magonjwa na kisukari hayapo tena. Hatua zako zimeimarishwa upya katika jina la Yesu. Jesus. Jesus. Hata niseme nini? Nafunga macho hivi naona unang'aa kuliko. Kuzimu haitakuweza, wachawi hawatakuweza, mauti haitakuweza, magonjwa hayatakuweza. Mungu mkuu yu juu yako. Fanya hivi, sema maskini bye bye. Magonjwa bye bye. Mikosi bye bye. Laana bye bye. Sema bye bye. Sema mauti bye bye. Mauti bye bye. Mauti bye bye. Jesus. Fanya namna hii. Fanya namna hii. Sema uzima wa Kristo Yesu na moto wa Roho Mtakatifu uko ndani yangu, uko juu yangu siku zote katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. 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 Yesu makofi. Jesus. Mpe Yesu makofi Bwana. Mpe Yesu makofi Bwana. Mpe Yesu makofi.
Asante kwa kanisa lako. Asante kwa yale yote uliyoyafanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Pokea sifa na utukufu Bwana. Asante kwa nguvu zako ulizoziachilia juu ya kanisa na kuwainua viwango vya pekee juu ya kanisa. Wakafikie kuwa matajiri, wakafikie kuwa watumishi wakubwa, wakafikie kuwa milionea. Asante kwa njia zao ambazo Baba utaziongoza kwa wepesi na matendo yako makuu yatatendeka katika jina la Yesu. Amen. Na kama hujampa Yesu maisha, wakati umeketi, sema maneno haya kutoka moyoni mwako. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Asante kwa kunihudumia. Asante kwa kunifungua. Na mimi nimekubali Bwana na kupokea wewe Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa sababu hakuna jina lingine lililopewa wanadamu kuokolewa chini ya jua ila jina lako Yesu. Hivyo nakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kutoka sasa namkataa shetani. Shetani, huna mamlaka juu ya maisha yangu wala juu ya njia zangu. Mimi ni mali ya Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante Yesu Kristo kwa kuliandika jina langu katika kitabu chako cha uzima. Nimeokoka sasa. Amen. Popote unaponisikiliza kwa njia ya TV, kwa njia ya CD ama kwa njia ya mtandao, sasa umeokoka. Mahali popote ulipo, kama uko hapa Arusha na vitongoji vyake, tunakukaribisha Vuka Yordani. Lakini ukiwa mbali na mahali hapa, nenda kanisa lote nalohubiri wokovu, kajitambulishe kwa watumishi wa Mungu. Watakupokea, waambie sasa nimeokoka. Watakulea pamoja na kanisa la Mungu, mtabarikiwa. Amen. Asante.